Wakati ambapo wengi wanajiuliza nani ameweka bango maeneo ya Kinondoni ambalo linamuonesha Harmonize akiwa na ex wake Kajala, na bango hilo limeandikwa Lovers. Sasa huenda tukawa tumepata jibu kutokana na video hii aliyeweka Harmonize. Siku ya Jumamosi alikwenda katika mahafali ya kidato cha sita katika shule itwayo Alpha, ambako aliperform hits zake kibao, na kiukweli wanafunzi walikuwa na vibe naye, yani alikuwa anaimba kidogo tu alafu anawaachia watoto au wanafunzi hawa wakiimba karibu nyimbo zake zote alizoziperform pale. Miongoni mwa ngoma ambazo alizitumbuiza ni pamoja na Mtaje ambayo ipo katika albamu yake ya High School, na hii ni ngoma ambayo aliimba maalum kabisa kwa ajili ya Kajala wakati akiwa mpenzi wake. Wakati ana perform hivi akabadilisha mstari na kusema hili, kinachoniuma hata bango halioni. Sasa bango lipi? Ndo hili ambalo linamuonesha Harmonize akiwa pamoja na Kajala. Kwa kauli hii ni ishara kwamba huenda yeye ndio ana something to do na kuwekwa kwa bango hilo katika maeneo ya Kinondoni. Na lengo lake ni lipi? Mimi kwa kuwaza tunahisi kama kafanya hivyo basi ni kwa sababu labda video yake ya Mtaje inakuja very soon, na hiyo ni ishara ya kuandaa watu, kuwaweka katika hali ya kuwa attention kwa kile ambacho anatarajia kukifanya. Video ya Mtaje. So nikuwekee hiki kipande usikie alivyosema.
Acha wanione mshamba tu, tutawezi kulipigia umi nao ni namba tu, kinacho nyuma tana bango halioni.
Well, bila shaka jibu umekwisha lipata. Wakati huo huo kupitia Insta story ameandika kitu hapa akimuomba radhi binti yake Zuu. Hatujui ni kitu gani ambacho amekosea this time. Amesema, so sorry my daughter, I'm gonna be stupid if I die today without saying this. Sorry for putting you in a very bad situation, especially for your age. I feel so bad as father wa mtoto wa kike pia. I don't want to go so deep to it cause so painful. Akaweka hiyo emoji ya huzuni. Just know that I'm still proud of you. Keep making your mommy proud. Still remember all good memories we've been together as family. You've been calling pops. I'm so proud of who you become. May God protect you. I'm so sorry. So amemwomba radhi kwamba kwa yale ya kipuuzi aliyofanya, kwamba kama atakuwa ni mjinga kama akifa leo pasipo kumwambia hivyo, kumweka katika mambo ambayo ni mabaya, hasa hasa katika kipindi hiki ambacho bado ni mdogo. Anajisikia vibaya kama baba, na kwamba hataki kwenda ndani zaidi kuzungumzia kinachoendelea kwa sababu ni cha kuumiza sana, lakini anamwambia tu anataka afahamu kwamba anajivunia sana na aendelee kumfanya mamake ajivunie vile vile, na akumbuke kumbukumbu nzuri ambazo amekuwa nazo pamoja kama familia. Amekuwa akimwita baba na anajivunia sana kwa jinsi ambavyo amekuwa, na anamuomba radhi kwa mara nyingine tena. Sasa sijui kwa nini amemuomba radhi mwanae, sijui kitu gani amekifanya, na hivi karibuni walikuwa pamoja kama unavyokumbuka, na aliweka hizi picha kupitia Instagram. Whatever it is, itakuwa ni kitu serious. Subiri labda atafunguka zaidi, kwa sababu kupitia Insta story Jumapili hii amekuwa akiandika some weird stuff. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.